Ambayo imekuwa na historia kubwa sana, Arusha FC, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vyema ama Arusha, timu zote mbili zinatoka kule ndani, Simba pamoja na Arusha FC katika mchezo huu wa kirafiki. Mwamuzi ni Emmanuel Mwandembwa akiwa Misanga Parapara Gasco Keto, mechi kamishina ni Athman Sinkala. Wanakwenda kucheza 4-4-2 Arusha FC. Frank Mapunda ndio langoni, Omari Mamba, Tarik Hamis pamoja na Emmanuel Laurent eneo la katikati, Elia Ramadhan na Kiala lao ndio wachezaji wa akiba, Shabani Mwangula, Godfrey Mwakiembe. Mfumo ambao wanakwenda kucheza Simba ni 4-3-3, Beno Kakolanya langoni, Rali katikati, Meddie Kagere pale mbele pamoja na Ibrahim Ajibu Migomba, Francis Kahata Nyambura, Manula akiwa ameanzia nje. Haya, dakika 45 za mchezo wa kirafiki, AFC Arusha dhidi ya Simba katika uwanja Sheikh Amri Abeid hapa Arusha.
Mpira na hii inaweza kuwa hatari kwao kwa maana ya kutengeneza space kubwa pindi ambako Simba wanafanikiwa kuupitisha mpira katikati.
Haya, nafasi kwa Simba, unawekwa anakwenda kucheza mlinda mlango bado Francis Kahata Nyambura, wanapanda Meddie Kagere anaweka kambani bao la kwanza kwa Simba. MK14 anakwenda kumtesa Frank Mapunda mlinda mlango wa AFC Arusha. Mapema tu dakika ya 5 ya mchezo wa kirafiki katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Ilikuwa ni piga ni kupiga katika lango la FC Arusha, pembeni alikwenda kuwekewa, akaenda kucheza mlinda mlango Frank Mapunda, Kahata akauacha kwa Meddie Kagere akaweka kambani.
Nilikwambia namna ambavyo AFC wameuanza mchezo wakiwa press sana Simba katika eneo lao, wakituma watu wengi sana nusu ya eneo la Simba, wakituma watu kwenda kupress kutafuta mpira. Sasa akawa wanatengeneza nafasi kubwa sana pindi ambako Simba wanafanikiwa kupitisha mpira katika eneo lao. Pasi ndefu kutoka katikati ya kiwanja kuja pembeni huku, umeona Simba wamegombea kufunga ile goli.
Cross katika lango la AFC kwenda kucheza mlinda mlango Frank Mapunda. Nasor. Haya, FC Arusha sasa, Said Mwande. Cross nzuri sana, nafasi wanapoteza nafasi FC Arusha. Rasto. Haya, anasogea katika lango la Simba, Ibrahim Ajibu Migomba anakataliwa. Shaanza na mlinzi wa kati Yela. Hey! Huyu Yela huyu. Mtazama. Ili kuwa Meddie Kagere kuokota embe kwenye mbuyu. Bado anao Simba, Kahata. Anawekwa chini, mwamuzi Emmanuel Mwandembwa anasema ni foul kuelekezwa AFC. Tazama nafasi nyingine kwa Simba na kambani. Bao la pili. Wanakwenda kuweka kambani Simba bao la pili. Larry Bwalya anakwenda kuweka mpira katika net za AFC Arusha. Ilitokea tu ule mpira ikawaduaza FC Arusha. Mtazama ni foul ambayo kwenda kupigwa, Larry akaenda kuweka tu taratibu pembeni kwenye lango la AFC Arusha.
Walinzi wa AFC wanalaumiana na bahati mbaya hawajui nani wa kumlaumu zaidi. Timu nzima ilikuwa haijaandaa kulinda ile faulu ambayo ilikuwa inapigwa na Ibrahim Ajibu. Muda mrefu sana Ibrahim Ajibu alikuwa na uwezo wa kupiga pasi lakini akatulia na
Elia Ramadan, Nasor Said. Haya, nafasi kwa FC Arusha kwa kambani, cheza vizuri sana Beno. Nafasi kwa FC Arusha, cheza na Beno. Sasa kufanya save nyingine. Kiala Mbuta poteza umiliki, cheza Simba, Francis Kahata, Meddie Kagere. Meddie Kagere kashobutua nafasi katika lango la FC Arusha na kwenda kuondosha ile. Ha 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 ha. Hehe, anacheza sasa huko bado Francis Kahata. Kaikao tena Cyprian Kipenye. Hey! Wanapoteza nafasi Simba. Anakwenda kutoa nje mlinzi Robert Kone, kona kuelekezwa FC Arusha.
lakini Yela beki wa AFC akahakikisha kwamba anasogea na kugusa ule mpira. Angalia ilivyokuwa, Ibrahim Ajibu alikuwa anaulinda ule mpira.
Ule ulinzi wa Ibrahim Ajibu haukuwa sahihi. Na hii ndio nafasi nyingine ambayo kwenda kupoteza Cyprian Kipenye, jaribio lake limeenda kugonga mlingoti. Imeshafika pembeni sasa Simba katika mwendo mwingine katika lango la FC Arusha. Gadiel Michael kashika maji ndani, nafasi kambani.
Mzee jicho moja MK14 Meddie Kagere anakwenda kufunga bao lingine katika lango la Arusha Football Club, bao la tatu, akiweka kambani mabao mawili. Leo kutakuwa na mvua kweli kama alivyosema mwenzangu Ali Kamwe. Meddie Kagere akifunga bao dakika 4 na 34. Hizi nne nne zina siri leo Ali Kamwe. Tazama ile pinpoint pass pembeni kwa Gadiel Michael Kamagi, akamwangalia Meddie Kagere, tazama alipochomoka kile kichwa kikaenda maridadi sana kwenye lango la Arusha Football Club.
Nilikueleza mapema namna ambavyo AFC Arusha wamekuwa na plani ya kuwa press Simba, lakini hawakabi kwa kuhakikisha wanaweza ile nafasi. Sasa watengeneza mianya mikubwa sana pindi ambako midfielder Simba anapiga mpira mrefu, anapiga cross nzuri ambayo Meddie Kagere anatia kimiani. Kama AFC hawatabadilika na mwalimu Sven van der Broek akawa na roho ngumu ya kikatili akamuingiza na Luis Miquissone baadaye, haitakuwa mbaya zaidi hapa Sheikh Amri Abeid.
Nafikiri anaweza kaingia tu mzee wa busara na hekima kwenda kuwapa busara. Hawezi kumuingiza. Haya, anakacheza mlinda mlango Beno. Potea katika bahari ile wakati wanakwenda Gabon 1995. Nafasi kwa FC Arusha kwenda kucheza Beno anaondosha. Kwenda kuondosha tena nafasi nyingine, safu nyingine anakwenda kufanya Beno Kakolanya. Kwenda kucheza sasa Miraj Athman Sheva kwa Gadiel Michael. Kashaiweka ndani tena Meddie Kagere anacheza kulinda mlango Frank Mapunda. Tazama cross dongo ya Gadiel Michael. Alikwenda kama mkizi hivi mlinda mlango huyu. Tuma sana Frank Mapunda. Medi anaweka dongo, anapoteza nafasi Simba. Cyprian Kipenye. Haya, Ibrahim Ajim Migomba katika lango la FC Arusha kwenda kupiga nje. Ilikuwa na nzuri sana. Tazama Ibrahim Ajim Migomba, mpira wake ukawa umekwenda nje. Dakika zile 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja Sheikh Amri Abeid. Haya, kipindi cha pili ndio hicho kishaanza. Mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Arusha Football Club. Mabao matatu bado kwa Simba. Arusha FC bado hajapata kitu. Francis Shapenyezo amefika ile Meddie Kagere katika lango la FC Arusha. Meddie Kagere kwenda kucheza mlinda mlango Frank Mapunda. Tazama hiyo, kwenda kusukuma Meddie Kagere. Larry Bwalya foul katika lango la FC Arusha, kichwa gol, wanapoteza nafasi Simba. Tazama hii, pita pembeni kwenye lango la FC Arusha. Mafaili tu anatoka pale anakwenda kule, peleka kulia kushoto, anakuja Erasto Nyoni. Nyoni kashaweka ndani, kamata mlinda mlango Frank Mapunda bado. Said Hamisi anapoteza nafasi. Kashaunyanyua, unaweka kambani, bao la 4 kwa FC Arusha. Kwa Simba, kumradhi, wanakwenda kuweka bao la 4 kwenye lango la FC Arusha. Alikuwa anacheza kwa anatabasamu, sasa amefunga pia kana tabasamu. Ali Kamwe, ukiangalia kwa jinsi ambavyo amecheza Frank Mapunda, mlinda mlango wa FC Arusha, alikwenda kudai kwenda kucheza ule mpira, lakini ukaenda kwenye miguu hatari, miguu ya moto kwa kweli ya Louis Miquissone. Tazama, alikwenda kupunch Said Hamisi Ndemla akakataliwa, Louis Miquissone aka space kidogo tu kwenye lango.
Niliinusa hii hatari kabla Luis Miquissone hajafunga libao, niwakwambia kwa haya masiara wanayofanya FC Arusha kutengeneza nafasi kubwa sana kwenye eneo lao la 18, mchezaji aina Luis Miquissone ambaye yeye hanaga mzaa kwenye maeneo hayo.
Larry Bwalya, Bwalya 1-2 sasa katika lango la FC Arusha. Lali tayari amekwisha otea Larry Bwalya tayari amekuwa kambani, lakini tayari line 2 kibendera chake kilikuwa kiko juu, akiwa anasikitika hivi Lari. Tazama hii, alikwenda kuomba mwenyewe akatoka akawekewa ile tayari. Ukiangalia picha zile inaonekana anakataliwa, wanapita sasa. Masen Bauzir Kiaka Mbuta, cross imepita kwenye lango la Simba, anacheza tena Beno. Save nyingine ambayo anakwenda kufanya Beno Kakolanya kwenye lango la timu Pita FC Arusha. Tazama hii, Ali kwenda kudive Beno.
Sijafahamu Saidi Hamis Ndemla Muda mrefu sana amekuwa akimtengenezea mashambulizi ya hatari Beno Wakolanya.
Ibrahim Ajibu Migomba kaiweka kwa Said Hamis Ndemla, kaipenyeza sasa, hiyo ni onside, twende kazi. Miquissone mkono Hamsa. Hey, Louis Miquissone akiwapa zawadi tena Simba bao la pili kama kawaida, akiwa na tabasamu tena, anafunga alafu anacheka, anafunga anatabasamu. Zawadi kwa wana Simba, bao la 5 kwa Simba, mawili kwa Louis Miquissone. Tazama hii ikiwa imeanza kwa Said Hamis Ndemla, assist maridadi kwa Louis Miquissone kwenda kumtungua tena mlinda mlango na Kapi.
Luis Miquissone anafunga penalty unaweza ukasema. Nilikwambia ni hatari sana ukimwona muuaji anaua akiwa anatabasamu. Inaonyesha anafurahia kazi anayoifanya. Ndio Luis Miquissone anachokifanya hapa. AFC makosa ambayo wameyafanya muda.
Onside anaambia twende kazi, Ilanfya anapita Martin. Ha. Alikuwa anataka kufunga hat-trick bwana Louis Miquissone. Lari Ibrahim Ajib shaiweka sasa Ilanfya na Kapi ameshatoka kule. Haya, shawekwa kwenda kucheza mzuri sana na Kapi Ibrahim. Alikuwa na timing nzuri sana mlinda mlango na Kapi. Tazama alikuwa anakwenda Ilanfya. Kile cross nzuri sana Ndemla. Haya. Mpira unapigwa na kwenda nje. Louis Miquissone. Cheza sasa Ibrahim Ajib Migomba. Ibra Kadabra vipas katika lango la FC Arusha, anapoteza Simba. Ilanfya. Ilikuwa jaribio zuri sana kwenda kufanya Simba. Shoti 6 off target kwa Simba, 3 kwa AFC Arusha. Haya, mlinzi amekaa chini Tarik Hamis baada ya kutoa boko. He, ha, ha, wanafanya nini? Bao la 6 anakwenda kufunga Simba. Louis Miquissone anapiga hat-trick sasa. Hii ni zawadi kwa viongozi kama usema Ali Kamwe. Amekusikia Louis Miquissone amekwenda kufunga bao la 3, hat-trick. 65 dakika 76 na 88. Ni ishara njema sana kwake, lakini pia kwa Simba katika msimu ujao. Tazama walikwenda kuchanganyana wenyewe Ibrahim Ajibu Migomba. Walikwenda kuachiana. Tazama mlinzi alikwenda kumwachia mlinda mlango wake Yela pamoja na Ibrahim na Kapi. Makosa haya.
Kitu pekee ambacho AFC wanatakiwa wamshukuru Sven van der Broek ni kuhakikisha Luis Miquissone hayacheza mchezo huko dakika 90. Na hii inaashiria sasa vijana waoe.
Haya tena nafasi ya Simba. Ilanfya anapoteza Simba.
Chazi Ilanfya.
Na dakika 90 za mchezo wa kirafiki katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa Arusha. Filimbi ya mwamuzi Emmanuel Mwandembo inaashiria zimemalizika kwa Simba kupata faida nyingine tena, mabao 6 dhidi ya 0 kwa Arusha FC. Louis Miquissone akipiga hat-trick. Mashabiki hao na takwimu za mchezo kwa dakika 90. Mashuti ambayo amelenga lango kwa FC Arusha ni 4, 6 kwa Simba. Mashuti ambayo hakulenga lango off target 8 kwa Simba, 6 kwa Arusha FC. Kona ni 2 kwa Simba. Arusha hawajapiga kona hata moja. Foul 12 wakicheza Arusha FC, 8 wakicheza Simba. Offside ni 2 kwa FC Arusha, 5 wakicheza Simba. Na ukiangalia kadi za njano hakuna, red card hakuna. Umiliki wa kabumbu 41 kwa Arusha FC, 59 kwa Simba. Full time kutoka Sheikh Amri Abeid Arusha, Arusha FC 0 Simba 6 kutoka katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ulama Sam Kedede mwenzangu Ali Kamwe. Bye bye Arusha, bye bye Sheikh Amri Abeid.